Msafara wa waendesha pikipiki maarufu kama bodaboda ambao wamebeba mwili wa mwenzao anayejulikana kwa jina la Nasoro ambaye alikuwa ni bodaboda wa kituo hiki cha Mkundi Mwisho. Tukio hili limekuja mara baada ya Frenki pamoja na Nasoro kwenda katika sehemu ya starehe inayojulikana kama Samaki Samaki, na mara baada ya kurudi katika kituo chao cha kuendesha bodaboda, Nasoro alikuwa amemkopesha Frenki shilingi 2000, na mara baada ya kuanza kumdai, na ndipo vurugu zilipoibuka na Frenki ambaye ni mtuhumiwa akachomoa kisu katika bodaboda yake na kumchinja nacho Nasoro maeneo ya shingoni, jambo lililopelekea umauti wake. Kufuatia tukio hili tumezungumza na mwenyekiti wa mtaa wa Mguru wa Ndege maarufu kama Mkundi Mwisho, kutaka kujua ni kitu gani haswa ambacho serikali ya mtaa imeweza kufanya kufuatia tukio hili. Langu jina naitwa Nicholas King, mwana Lusimwana wa Pakaya. Moja kwa moja ni kuunganishe na viongozi pamoja na ndugu jamaa wa marehemu Nasoro, usikilize na kuona ni kitu gani wanachokizungumza.
Kwa majina anaitwa Veronica Michael Msungule, ni mwenyekiti wa mtaa Mguru wa Ndege. Ilitokea majira ya saa 12. Hao watuhumiwa walikuwa kiuchunguzi kwamba walikuwa hawapo hapa, walitoka usiku kucha, walienda kwenye starehe. Walivyorudi, walivyofika hapo barabarani wakaanza kudaiana pesa. Nipe pesa yangu, sina, nipe pesa yangu, nipe pesa yangu. Ndipo pale mtuhumiwa huyo aliyomuua mwenzie alipoenda kuchomoa kisu kwenye pikipiki na kumchoma mwenzie kwenye koromeo na kupoteza maisha. Naye kukimbia mpaka sasa hajulikani aliko tokomea. Hatua nilizozichukua mimi kama mwenyekiti, hatua ya kwanza nilipigia simu jeshi la polisi, wakafika eneo husika. Walipofika eneo husika, basi kuna watu wawili ambao ni ndugu wa yule ambaye amekimbia, tuliwakamata. Mpaka hivi sasa tunapoongea wako kituoni, wanashikiliwa na jeshi la polisi kwa uchunguzi zaidi.
Hapa ni nyumbani kwa mama wa marehemu. Tumefika hapa kuzungumza na ndugu jirani pamoja na waendesha pikipiki wenzake na Nasoro kutaka kujua tukio hili haswa lilitokeaje.
Alimasi Kidugunde Kwembe, mzaliwa wa Morogoro. Fariki ni mwanangu mzazi wa kumzaa mimi mwenyewe. Ila chanzo cha ugomvi yule mani Nasoro nilivyosikia, lakini Nasoro mwanangu mimi huyo ambaye alikuwa anamdai 2000 huyo jamaa aliyomuua, aliyomchinja kisu. Kwa hiyo baada ya kudaiana hapo, Nasoro sasa maamuzi yake kwa hasira akaona mbona hela yenyewe unanizungusha unipi? Akamfanya kama anamtania mtania, akachukua kichuma kile cha pikipiki yake yule jamaa. Kakifanya amekishika. Hajaondoka nacho wala nini. Sasa mbona unachukua nani kidude changu? Akamwambia nipe hela yangu. Unaponipa hela yangu mimi nitakupa kichuma chako. Basi ile anataka kutoa ampe, kaja kustukia na kisu cha shingo. Ndio ajali ilipomtokea hapo, na tatizo yenyewe chanzo ndio hicho.
Kijana wako alikuwa anajihusisha na shughuli gani?
Yeye ndio alikuwa bodaboda. Shughuli zake usani hapa vijana ni bodaboda.
Kijana wako na familia?
Hana, hajajaliwa kupata mtoto bado. Ana umri wa miaka kama 22 na hisi kitu kama hicho.
Majina naitwa Steven Christopher Mushi, ni mwendesha bodaboda wa kijiwe cha Mkundi Shule, kwa jina lingine Bomshu. Mauaji yametokea baina ya bodaboda na bodaboda ambao ni wanachama wa Mkundi.
Na tukio lilikuwaje?
Tukio jinsi lilivyokuwa, aliyemchoma kisu mwenzie alikuwa anadaiwa shilingi 2000. Umeona? Kwa hiyo yule aliyekuwa anamdai alivyokuwa anataka 2000 yake, yule kagoma kutoa kumpa 2000 yake. Kwa hiyo ndo chanzo mpaka kumchoma kisu mwenzie na kumuua. Amemchoma kwenye koromeo.